Tulipoona moto umetuzidi, tukasema sasa hapa patatokea maafa mengine kama tutaendelea kuruhusu watu. Kwa hiyo na moto ulipoenda juu sasa, kukaa sasa ni shida, huwezi kuuona zaidi. Sasa akaendelea kumwaga maji kwa kule juu, lakini kukaa sasa na hizo salfa na mitungi ya gesi, kukaa sasa kunaendelea na milipuko mikubwa. Sasa kazi iliyokuwepo ni kuendelea kudhibiti moto usitoke nje. Kwa hiyo jeshi la zimamoto wamefanya kazi kubwa, pamoja na changamoto zilizojitokeza za maji kufuata huko, lakini hiyo haikuwakwamisha. Waliendelea kupishana na magari yaliendelea, la bandari, la airport, la kwao na nini, kuendelea kuzima moto usiku na mchana. Kwa hiyo kazi imefanyika, na ndio maana pale chini kuna wafanyabiashara 397 wa bidhaa za soko la chini pale, wale watakuwa wameathirika, na hivi vibanda 99 walioathirika ni hawa wa floor ya kwanza na ya pili ambao wako 224. Na nitumie nafasi hii pamoja na kushukuru Mheshimiwa Waziri kuja na vyombo vyako, jeshi la polisi na zimamoto. Pia tulipata changamoto wakati kumetokea jambo hili, polisi walikuwa wachache. Vijana wa scout wamefanya kazi kubwa sana mno, wamefanya kazi kubwa. Niliona tu wamekuja hapa, wameamrishwa, wamekuja, wametusaidia sana, na wakati huo tulikuwa tuna uhitaji mkubwa wa jeshi.
Wetu wamefanya kazi ya kuzima, lakini changamoto unazosema zilizotokea kule pia zimetokea na hapa ni zile zile, kwamba hakuna chanzo cha kuzima moto. Silaha ya kuzima moto ni maji. Maji yakikosekana, shughuli inakuwa ngumu. Kwa moto mkubwa kama huu, pia kuna zile fire extinguisher ambazo zitakiwa zimefungwa, lakini sidhani kama majengo haya yalikuwa yanakaguliwa. Kwa hiyo kufanyike ukaguzi kwa majengo yote yanayo ya umma, lakini pia majengo mengine yote kwa mujibu wa sheria ambayo mnaisimamia. Na msiache, kwa mfano jengo hili ingekuwa linakaguliwa, udhaifu kama huu tungekuwa tumeshauona, lakini zifanyike testing za maji kuona kwamba yanaweza kweli yakawa yanatoa. Tunasema tumefunga fire hydrants pale, lakini maji hayapo. Hii laini sasa hivi zote zile, kwa mfano ule mtaa ule Ali Hassan Mwinyi pale inapoishia kwenda Mwenge, majengo yale ni mazuri sana, mtaa ule ni mzuri sana, lakini sina hakika kama tuna fire hydrants katika maeneo yale. Kweli hili liwe fundisho, simamia sheria, Kamishna Jenerali, simamieni sheria na mtoke nje mseme mahala fulani hakuna namna ya kuweza kuzima moto kutokea janga. Usiposema sasa kupitia fundisho letu tulipata, basi tutakuwa watu wa ajabu kidogo. Kwa hiyo chukueni hatua na mseme, mtoke hadharani mseme tuna changamoto gani kwa maeneo gani. Fanyeni inspection ya maeneo yote. Na hili mimi nilikuwa nasema kweli, sio mkuu wa mkoa, ni vizuri kwenye mkoa wako ukalisimamia. Lakini pia niwaagize na wakuu wa mikoa wengine watusaidie kufanya ukaguzi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto katika mikoa yao, katika majengo yote. Hii ndio njia pekee inayoweza kutusaidia.
Niseme kwamba tumekuja hapa moja kushirikiana na wafanyabiashara wenzetu wa Kariakoo kuwapa pole ya dhati kabisa na kuwaomba waendelee kuwa watulivu, kwa sababu tumeridhika na jinsi ambavyo serikali imeweza kurespond. Sasa hivi tulikuwa hapa na waziri wa mambo ya ndani, mmesikia mawaidha aliyotoa mkuu wa ulinzi na usalama mkoa huu Mheshimiwa Amos Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ni kweli kwamba kutokana na taharuki iliyotokea bado hakuna tathmini yoyote ambayo imefanyika. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kuwa uvumilivu, na niwaomba wafanyabiashara wenzangu waliopata majanga haya waweze kutulia wakati taratibu zikifanyika, ili kuona watakavyopata mali zao, lakini pia watakavyoweza kufanya kurudi kuendelea na biashara zao. Kariakoo ni sehemu muhimu sana ya biashara, na sisi kama taasisi ya biashara hili swala limetusikitisha. Tulikuwa safarini hadi jana, lakini tukasema leo lazima tuje hapa tuwape pole, lakini pia tuweze kujua hali halisi na kwa jinsi ambavyo response imekuwepo kutoka kwa idara mbalimbali za serikali, lakini taasisi mbalimbali za kibiashara. Niwahakikishie tu ndugu zangu wa Kariakoo kwamba tuko pamoja, na hili sio janga lenu wenyewe, ni janga letu wote. Tutaangalia namna tunavyokaa chini na kufanya tunachoweza kufanya ili kuhakikisha kwamba biashara inarudi hapa kwenye hali yake vizuri. Mimi sina mengi ndugu Shayo, ni kutakie tu pole nyingi, lakini pia kuwaomba wafanyabiashara wenzangu waendelee na huo uvumilivu, na kwamba majanga ni majanga, Ninadhani kwamba yatadhibitiwa vizuri ili kesho mambo yawe mazuri zaidi.